1960 wakulima waliunda chama chao cha ushirika cha kwanza hapa Chato, wakajiunga na shirika la wakulima wa pamba wa Kasamwa katika wilaya ya Geita. Marobota ya pamba yalizidi kuongezeka mara mbili kila mwaka hata kufikia hesabu ya marobota 6,300 katika mwaka wa 65.
Katika mkutano huo wa hadhara na wananchi wa Chato, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipongeza juhudi za wananchi wa Chato kujiletea maendeleo yao wenyewe na kuwahimiza kuzalisha pamba zaidi.
Kinu hiki kimefuata pamba. Kama ingekuwa hakuna pamba, leo mimi nisingekuwa hapa, wala jumba lile lisingekuwapo, wala lile lisingekuwapo, wala hilo lisingekuwapo, wala hilo lisingekuwapo, na hilo lisingekuwapo. Majumba haya yapo kwa sababu ya pamba. Kwa hiyo nawashukuru sana wakulima wa pamba kwa juhudi mliofanya mpaka ikawezekana leo kuweka kinu hapa kiwe kina manufaa.
Nyerere alitambua maeneo haya ni ya wakulima wa pamba, na ndiyo maana akaja kukifungua mwaka 67 tarehe 9 mwezi wa kwanza.
Katika mkutano huo wa tarehe 9 Januari mwaka 1967, pia wanafunzi wa shule ya msingi Chato, ambayo ilikuwa ni shule ya msingi pekee Chato, walikuwepo kumpokea Mwalimu Nyerere, akiwemo John Pombe Joseph Magufuli, wakati huo akiwa mwanafunzi wa darasa la kwanza. Siku hiyo wananchi walitoa zawadi mbalimbali, ikiwemo zawadi ya muhogo mkubwa uliokuwa mrefu kuliko urefu wa Mwalimu Nyerere mwenyewe. Muhogo huo ulitolewa na Mzee Maliganya, ambaye kwa sasa Mungu aiweke roho ya marehemu huyu mahali pema peponi.
Zimeingia pesa za kutosha pale kufanya kazi ya marobota 20,000. Lakini mwaka huu imefanya kazi ya marobota mangapi? 7,000, 7,500. Bado inatakiwa pamba ya kinu hiki hiki tu marobota 12,500. Mimi najua hesabu bwana.
Juhudi hizi za baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ziliendelezwa na viongozi wengine waliofuata, akiwemo Mzee Mwinyi aliyefanya ziara katika mji wa Chato, na baadaye hayati Benjamin William Mkapa naye alitangaza Chato kuwa wilaya, na alipokuja Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akaizindua wilaya ya Chato. Na sasa aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la kwanza mwaka 1967, kijana mdogo wa Chato wakati huo, mwanaume wa sasa wa Chato, amekuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2015.
Dhana ya kujitegemea.
Fanya kazi, wajibu wako ni kufanya kazi.
Katika kujenga dhana ya kujitegemea.
Waombeni mfanye kazi zaidi.
Hiyo ndiyo ilikuwa dhana ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, dhana ya kujitegemea.
Historia yetu ni mwalimu mzuri mno.